Lije tampepea, takutunza takutetea. Huyo ni Diamond Platnumz. Mimi sio mwimbaji bana, lakini nimejaribu kukupa kionjo tu kidogo. Mwanamuziki Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Katamu akiwa amemshirikisha Bien kutoka nchini Kenya. Video is out now na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunachambua yale ambayo yamejiri na yamepatikana kupitia video ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Bien kutoka nchini Kenya. So I hope tumeanza bila salamu, lakini nikusalimie tu. Uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanaenda super kabisa, na hilo ndo jambo la msingi. Moja kwa moja nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all update stories zote za town, basi wewe hapo unahakikisha unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho anakuwa ni mtu mwingine. Leo siku ya jana, actually sio leo kwa sababu video ina almost siku nzima. Video imetoka siku ya jana ya Katamu ya kwake Diamond Platnumz Simba akiwa amemshirikisha mwanamuziki nguli na mkubwa Kenya na East Africa Bien ambaye anatoka nchini Kenya. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunachambua video ya Katamu ya kwake Diamond Platnumz A to Z. Kwanza ina almost views 512,060 jumla, ikiwa na almost 24 hours wimbo wa Katamu, na almost likes ziko almost 37, comment 37,000, comment ziko 4.3K, yani 4,300. Hizo ni comment mbalimbali ambazo zipo kupitia wimbo huu. To be honest, this is Diamond Platnumz. Nikisema this is Diamond Platnumz, when it comes to video, Diamond is always doing a great. He is doing wonder. Yani Diamond Platnumz kwenye video hajawahi kuboa. Na nadhani hii ni kama wenyewe wanasema ni kama baraka, ni kama kipawa fulani hivi ambacho yeye Diamond amepewa kupitia upande wa video. Na tumeona mara kadhaa video ya Diamond inaweza kuwa ni audio inaweza kuwa ni ya kawaida, lakini ukakuta video ikawa kubwa. Huyu ndo Diamond Platnumz, Simba Chibude Chibudenga. Kwa hivyo nikiangalia binafsi hapa as Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, naona kabisa Diamond Platnumz ameitendea haki. Yapo maeneo ambayo binafsi nimeyaorodhesha na kuyaona kama ni maeneo ambayo ni muhimu sana katika video, na kama msanii asipozingatia hayo maeneo, failure. Jambo la kwanza ni character. Yaani wasanii ambao ma video vixen wale, watu mbalimbali ambao wanahusika katika video, ni eneo ambalo unatakiwa kupatia, kumpata mtu ambaye ataendana na wimbo wako, kumpata mtu ambaye ataendana na yale maneno uliyoyaimba. Kwa hiyo kwenye character 100%. Nimependa character ya huyu video vixen safi, au character wengine wametendea haki, unaona kabisa, unaona huyu alideserve kuwepo hapa. Lakini maeneo mengine ambayo katika video yoyote ile ambayo unapaswa kuyatendea haki ni kuhakikisha unapata locations. Location ambazo zitamachi na kile ulichokiimba, yani location zizungumze kile ulichokiimba wewe, zizungumze na maneno uliyoyazungumza katika video yako ama katika audio yako. Haya ni maeneo ambayo unaona wanamuziki wengi wanafeli. Ukisikiliza audio yake, maneno aliyoyaimba, alafu ukaja ukasikiliza, ukaangalia video aliyoifanya, unaona ni yani vimetofautiana, yani vinapingana. Diamond Platnumz amepatia katika location. Location na kile alichokiimba ni vitu ambavyo vimematch. Mavazi, video inahusu na masuala ya mapenzi, lakini Mtu katika video ya mapenzi kavaa juba, kavaa hijabu ile tunaita, au kavaa sijui, yani kuna mavazi ambayo wapenda nao mnafahamu nguo fulani hivi ambazo zinazungumza. Ukiangalia huyu video vixen, lakini ukimwangalia Diamond Platnumz, ukimwangalia Bien, wamevaa mavazi ambayo kwanza yamematch na location, lakini pia yamematch na kile ambacho wao wanakiimba katika music yao. Kitu kingine ambacho ni muhimu ni props. Props is very important. Mtu unakuta anaimba wimbo wa mapenzi lakini kashika kalamu. Which is which? Unaimba wimbo wa mapenzi umeshika kitu ambacho hakizungumzi kile unachokiimba. Lakini ukiangalia hapa kwenye wimbo wa Diamond Platnumz, kila kilichokuwepo kimezungumza kile ambacho yeye Diamond amekiimba. Na haya ni maeneo ambayo Diamond anawapiga watu gap. Sehemu nyingine ni mavazi. Mavazi, kuna maeneo mawili ya mavazi. Eneo la kwanza ni nguo ambayo itakupendeza. Yaani sio kila mtu anajua kuvaa, na ndio maana wanamuziki wengine ama watu wengine wanashauriwa kuwa na madesigner, watu wa kudesign mavazi yako. Na ndio maana kuna wanamuziki ni vituko kwenye video zao, ni vituko, yani alivyovaa hujui. Yaani mwanamuziki kavaa anazidiwa hata na mtu wa kawaida. Kwa hiyo watu wanashauriwa kuwa na madesigner. Unapokuwa na designer, designer anakuja kusikiliza script ya director wako. Akija kusikiliza huyo designer, anakuja kudesign aina ya mavazi kuendana na yale ambayo wewe umeyazungumza katika wimbo wako. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaweza ukaelewa kabisa kwamba katika hii video ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Bien, unaelewa ni nini ambacho wamekilenga. Kwa huyu mtu wa costume tunaita ni amepatia kwa asilimia kubwa sana. Lakini tutazungumza yote. Hakuna kitu muhimu kama quality of the video. Unaweza kuwa umepatia kwenye mavazi, unaweza kuwa umepatia mahali popote, unaweza kuwa umepatia sijui kwenye location, umepatia sijui huku, umepatia huku, umepatia kila sehemu unayojua wewe. Lakini quality yako ikiwa mbovu, manake hata yale uliyoyapatia hayawezi kuonekana kwa ufasaha, hayawezi kuonekana kwa ubora zaidi. Diamond ni moja ya wanamuziki ambao wanatunza sana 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 quality. Anazingatia sana quality. Sometimes it's better ukosee kwingine kote, lakini quality uwe the best. Quality inasaidia mtu kuangalia video yako, inashawishi mtu kuangalia video yako. So guys, ladies and gentlemen, video is out ya Katamu ya kwake Diamond Platnumz Simba Chibude Chibudenga akiwa amemshirikisha Bien kutoka nchini Kenya. Wimbo una almost 24 hours, na as you are talking right now wimbo tayari una 500,000 within 24 hours. Tunasubiri kuona utafikisha milioni kwa muda gani, lakini mpaka sasa tunavyozungumza wimbo unashika nafasi ya 5. Wimbo unashika nafasi ya 5. Tunaendelea kusubiria kuona nini kitakachotokea, lakini mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Nikuachie fursa na wewe ya kushusha komenti yako hapo chini kupitia Kajenjere TV. Niambie we binafsi mtazamo wako kwa namna ambavyo umeangalia video ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Bien kutoka nchini Kenya. Mtazamo wako ni upi kwa yale ambayo nimeyazungumza? Lakini pia huenda unayo ambayo sijayazungumza. Mimi nitakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha nasoma comment ya kwako, umezungumza nini.
Nikutakia siku njema. See you next time, until next time. Hii ni Kajenjere TV na mimi hapa ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, katika kipindi chetu pendwa kabisa. Nyuma ya kamera yupo Kido, mtu mbadi, mtu mbaya, ameseti light na nini na kila kitu, ameseti na kamera, hata sound hii unayosikia inayotoka murwa, basi Kido ni mtu mbaya. Mwite Kevi. Till next time.